Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Miso MC tu rapa zaidi ya Yuda mina B mwenye mizimu akirapa mizuka kabrusiri sombe bato na mi hapa miswing ya wako jako navyo kuisia una dhambi hipa nikupe upako okay ka tayari nono nategemea miujiza voko zangu mini fliza MC feki na waumiza na ngata na puriza voko zangu mini luku foji leo lale giza shalo sijishuku kozi bado ntakumiza kimuziki weni binti soshe bikla ntaku mbwata kama konde vipi hawezi ringana na paka kamongo na ukali wake hawezi shindana na
Piga kelele.
Oya!
Oyo! KATAVI moja gonga kokoto hiyo.
Design kama mshikaji katisha vile anakwambia voko zake yeye kama luku. Sasa sijaelewa hii luku aje aje bana. Luku ile ile ya kuweka kwa kupanda juu au luku ile ile ya kwenye kile kidude kile kama nini remote vile unabonyeza afu unaweka. Luku ipi kwanza unazungumzia?
Yes, yani napozungumzia luku ina maana kwamba ni ukizikosa flow zangu tu ni kama ile labda una kitu cha maana ndani unafanya afu umeme ukakata nini.
Afu usiombe sasa wewe mwenyewe afanya biashara ya samaki, yani hamna kitu.
Umeona inakuwa ni kitu wauza barafu nini sana.
Basi sawa. Mtazamaji wa Site TV, kama unavyoona hapa kuna vibe la kutosha. Nimetembelea kwenye kijiwe hiki ambacho kipo maeneo ya Mikocheni, kata ya Kawajense, nikakutana na vijana hapa ambao wanafanya shughuli zao, lakini vile vile nikaona kama ana vibe fulani hivi, nikaona nipige nao story. Mshikaji alikuwa kama anachana, afu nikasema hawezi kuishia wenyewe bwana, lazima wana site tuwaone kwanza watu wanafanya vitu gani. Hawa ni vijana ambao wapo hapa wanafanya shughuli zao mbalimbali, lakini shughuli kubwa ambayo wanaifanya hapa ni kuponda ponda mawe kama hivi. Tutakwenda kujua yani haya mawe inakuwaje kwaje, alafu kwa nini wapo hapa, alafu kwa nini wana vipaji, alafu wanavipoteza kama hivi. Wazima?
Zima.
Mko poa ase?
Aise mia mia, goody goody.
Poa.
Sasa hapa wote mnafanya issue au inakuwaje?
Yeah, of course.
Hapa kuna
Kwa hapa tuanze na moja moja.
Hapa
ngoja ni tuna mambo mengi hapa, tuko kitofauti hapa. Ukitaka mafundi hapa, ukitaka kokoto hapa, ukitaka kazi yoyote ile ya kutumia akili na nguvu katika hali ya ujasiriamali nini, ndo tumejiingiza kiivo kutokana na mambo mengi yanayotusibu katika harakati za utafutaji. So unapokuja hapa, njoo kwa ajili ya kokoto, njoo kwa ajili ya rhymes kama hivi, njoo kwa ajili ya mizuka mingi sana, ili utukute, tukupe mambo mengi sana ili upeleke mbele, ili na wenyewe waje watukute, au sio?
Okay, sema kuna issue moja umesema imetajwa ya mchanga. Alafu sio ni mchanga hapo inakuwaje?
Mchanga, unaposikia mchanga, hata kama ukiupata sasa hivi nakuletea. Yaani unaposikia mchanga, tunaendaga kuchimba mbali sana. Sawa, tunatumia toroli. Hujalikuta toroli watu wameingia kazini. Tunatumiaga hapa toroli tunalo kwama kama unalifahamu. Tunalo moja hapa ndo tunatumia watu wameingia kazini. Na maana tunafuataga mchanga kule, alafu then tunakuletea kwako wewe. Keshi by keshi, si unajua mchanga unapotoka, serikali imetupangia mbali sana.
Wote mnafanya shughuli ambazo zinafanana au kila mtu anatofautiana? Kuna mtu ambaye yupo kwenye kokoto, kuna mwingine yupo kwenye michanga, kuna mwingine labda kwenye ufundi au vipi labda?
Of course hapa shughuli zinatofautiana kulingana na vipaji na taaluma ya mtu.
Changamoto gani ambazo mnazo kiasi kwamba zinakwamisha labda vitu visiende?
Changamoto ambazo tunazipata hapa sisi kama vijana, tunashindwa kueleweka kiserikalini. Kwa mfano, tunaweza tukakaa hapa ukashangaa limekuja pila, vijana wanaondoka na vijana pelekwa polisi labda kwa kesi ambazo sizo, lakini kwa sababu sisi tuna kazi zetu hapa, tunafikia mahali sisi kama vijana tunafikia mahali tunajikusanya, jamani mwenzetu yuko kule, tunafanyaje? Tuna donate, tunachanga michango ile, tunaenda pale tunaonana na mpelelezi, bwana huyu kijana issue yake ni hii na hii. Lakini kwa sababu tunaonekana muda mwingi tumekaa hapa, unaonekana kama hatuna kazi yoyote. Lakini hapa vijana wangekuwa wamekusanyika hapa, tuna timu tatu, hata Barcelona hatuwezi. Umenielewa?
Sasa hapo pila inakuwaje? Labda ukienda kule kesi zake zinakuwa za aina gani? Za uhalifu au
Tukifika sisi kama vijana tunaonekana kama hatuna issue. Yaani inaonekana kama kokoto au ukihitaji labda mchanga ni kama geresha. Kwa hiyo vijana tunaishi hapa kwa kumtizama huyu ni nani. Na hapa kwetu hata aje mgeni hatumuelewi. Tuna mwenyekiti, tuna katibu, umenielewa, tuna mweka hazina. Sawa? Na nikikueleza ukweli katika akaunti ambayo tumefungua sisi kama vijana, mimi nikikueleza ukweli, wao vijana na wakubali na mimi najikubali kwa sababu ndio vijana wangu. Tuna kahela kadogo, lakini tunashindwa hata ile kahela kufikia kile kima ambacho tunahitaji tuchukue mikopo. Baadaye kesho mtu akija hapa, ukimtaka bwana mtu wa kwenda kupiga rangi wapo, mtu wa kwenda sijui plaster yupo.
wa kupaua bati yupo, lakini tunanyimwa zile fursa, tunaonekana kama vile sisi ni wahuni.
Kwa hiyo hapa mmeshatengeneza kikundi au inakuwaje?
Yaani hapa unachokiona kikuu hiyo kokoto mchanga ni vikundi.
Kikundi chenu kinaitwa?
Kikundi chetu Kawajense Youth Association. Na hapa vijana wote, hakuna kijana mwenye sifa mbaya.
Sasa malengo yenu labda wakati mnafungua kile kikundi, mshikaji umeniambia hapa kwamba kile kikundi mna account, kwenye account mna pesa kidogo, lakini mnashindwa kufikia yale malengo yenu labda kwa sababu kiasi cha pesa kidogo. Malengo mnataka kufika wapi ili mfanye nini? Ni hicho nataka kujua. Mwingine nani anaweza akaliongelea hilo au anko?
Hapa
Ngoja ongea tu.
Ngoja unamaliza?
namaliza. Malengo yetu ile ikifikia, nishaambia vijana, tukipata hata 1.5 million, milioni 1,500,000, kuna kuku wa mayai wanauzwa. Sawa? Kuku wa mayai anauzwa, kuku kifaranga kimoja anauzwa 2500. Sawa? Kwa hiyo hapo tuna kuku karibia hata 300. Umenisoma? Mashudu kama kawaida, pumba nini kama kawaida. Kwa hiyo tukipata ile ikiongezewa, tunatafuta goli, tunachukua kuku wa mayai, tunatembeza tray ya mayai inauzwa shilingi 8,000, 9,000. Umenielewa? Tunajikwamua kimaisha. Kesho na kesho kutwa ikifika mwezi wa 12 mwaka umeisha, sisi kama vijana tunaangalia faida tumeipata vipi, tunagawana, tuna enjoy. Na tukienjoy na nyinyi tunawaita jamani, wale vijana wa Kawajense Youth Association today have a good party or picnic, eh? They are doing something wonderful there. Just go and see them. They are crate of beer there.
Sawa, haina noma. Lakini tukiangalia kwenye hiyo akaunti labda yani kuna kiasi kidogo.
Sana.
Sidhani kama mtakuwa vizuri mngetaja au kama hamtataja labda kwa kukadiria ni asilimia ngapi afu zimebaki asilimia ngapi kufikia hicho.
Of course we have 300,000. Laki tatu in English. 300,000 it's there. Na tumeshindwa kupeleka hela kwa sababu by this time life is very tough, my friend. Of course, eh? So mtu anapopata kile kidogo unakuta mtu anadili na his or her family. Kwa hiyo tunaamua unachopata kidogo, okay, just spend it with your family, then end of the day when you get a good job, that we can send money to NMB, to our account, in order our account not be closed.
Wewe shughuli ambayo unaifanya hapa ni shughuli gani?
Okay, mimi nafanya kazi tumbaku. Mimi naitwa Mustafa Ramadhani Mustafa, mtu wa Tanga Mzigua.
Kwa mfano kama sisi hapo kuja ukiangalia vitendea kazi.
Eh.
Unaona kama nyundo kama vile pale unavyoangalia zile nyundo zetu zile pale.
Ndio.
Sio kwenye mchanga wala sio kwenye mkokoto. Vyote ni vitendea kazi vya muhimu sana ambao tulikuwa tunaviomba hivi hapo tungepata angalau hata msaada hata kidogo. Mambo kidogo yangekuwa naenda.
Kwa hiyo nyie mnahitaji angalau nyundo za ziada.
Nyundo za ziada. Sasa cheki vipisi hivi nyundo zenyewe hizo hapo sululu. Hivi ndio vya muhimu sana kwetu.
Nyundo, sululu, koleo ndo mnavyovihitaji, yani mkivipata mnaongeza nguvu kazi.
Mambo mengi mbali na hivyo.
Haya mawe mnayatoa wapi?
Hayo mawe yanaenda kuchimbwa mlimani, yanafuatwa na lile toroli nilikwambia. Ndio yanakuja yanamwagwa hapa, watu wanaanza kuponda. So wanahitaji vitendea kazi, tena ikibidi kabisa vitendea kazi vile vya kidogo vya ulaini. Si unaona nyundo hiyo hapo, kuigonga asubuhi mpaka jioni ni kazi.
Wakati mwingine unaweza kukutana na changamoto, labda umegonga kidole ndo hivyo.
Afu kuna baadhi ya vingi tunavitaka kama vile promo, umeona?
Ioneshe nyundo hiyo.
Tunavitaka kama vile promo kwa vijana, mara huku mara kule, mara huku mara kule. Wengine tunahitaji kabisa tufanye kazi kwa umakini, hususan kazi za mziki, sawa? Ni nini, ni mambo ni mengi sana.
Sasa hapa wateja, yani wateja wenu mnawapataje? Yani kwanza hizi nini hizi mnazipromote vipi au wana wajuaje au na kokoto mnauzia kina nani hasa?
Yaani sikiliza.
Wanapopita tu wateja wakiona tunapiga piga kazi, wanafika kokoto shilingi ngapi, wakiuliza bei tunawatajia bei, tunasukumia mzigo wanapita.
Lakini kuna haja ya serikali kuangalia vijana kama hawa ambao wameamua kujituma, wakaamua kufanya vitu ambavyo vinaeleweka na si kwenda huko mitaani na kuzurazura au kwenda kushinda kwenye mapool table na vitu vingine kadha wa kadha. Mimi nawapongeza, lakini si hivyo tu, tofauti na kazi ambazo wanazifanya. Washikaji wanachana. Sisi tungependa kuwasikia kidogo labda vibe lao wanavyochana nini vipaji. Kama kuna mtu anaweza akapenda labda vitu ambavyo wanafanya, unaweza ukaweka mkono wako, itakuwa si vibaya, utakuwa umetisha na Mungu atakubariki vile vile. Mimi nataka kusikia vibe, au sio?
Niko sawa kinoma. Afu mpaka nahisi mimi ndo baba kwa makingi hapa Katavi, ndio maana najikuta mistari yangu inaenda heavy sana. Mimi ni wakati AV. Ndio maana kwa king nafanya hivi, umenikuta king. Watanidisi sana wanaponisikiliza, lakini ni bado nafanya tu. Yeah, siangalii
Ila mimi nitakutafuta angalau tutungie kidogo inahusiana na mambo ya Site TV. Mwingine nani anaichana? Dogo vipi? Hapa eh. Hapa hapa eh. Basi tuanze haya. Tupe mzuka.
Yeah. Natoka bushi, naingia da, mataa amejaa, kuona mwangaza nasikia la. Nashuka kwenye ndinga naanza kumsaka anko, jilinda wajinga wasimpige changa la macho, namtafuta kila kona aonekani, naingia napiga kibanda cha simu hewani, samahani mteja unayempigia patikani, jaribu baadaye na kama ukishindwa hata mwakani. Oh my God, tafanya nini wakati maskini na simjui yoyote hapa mjini? Nikacheki mida saa 6 kasoro pembeni, kaona giza kanza kupita chochoro, vichaka vya uvungo, mashaka na mavungo, mara nikasikia msaada, vibaka wanapiga mtungo, sauti za chuki zikipotea, nikitizama oa au nie, nikisema hii ni giza, mnasema ni giza. Oa hii ni giza, kuna vingi vya kutisha, chunga sana pindi inapofika Usiku, usiku, chunga sana pindi inapofika usiku, hili ni giza, kuna vingi vya kutisha, chunga sana pindi inapofika usiku, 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 chunga sana pindi inapofika usiku.
Giza.
Yeah. Nikashtuka kuona njemba zimejipanga, wawili wamemshika binti, mwingine amebeba panga, akili kanamo soni kijasho chembamba, ila nikiwaza kwa hizi njemba taweza tamba. Bila kusita kanama kokota mawe kurucha, nikapiga moja la kichwa, wacha pagawe, wawili wakakimbia, mmoja ndo akabaki akasema tuanzishe sijui analoa kigadafi, nikawa napoa bila gumzo la kucheka, ubwege anijui kush mimi na tunzo ya mieleka, ngumi tai kondo hadi mafunzo asieleweka, pia na ngumi kama nyundo, huyu bora leo ataweka.
Hapa ndio uwenyejini, Kawajense ya uwenyejini, mtaa wa Ikulu eh? Ikulu maarufu maarufu hapa maeneo ya Mikocheni Mikocheni fulani hivi ndio wanaweza wakapatikana vijana hawa. Lakini pamoja na shughuli ambazo wanazifanya, hebu wazungumzie kwanza viongozi wetu kwanza ambao shughuli wanazozifanya, nini cha kuwashauri, nini wakifanya viongozi ambao wapo kwa hivi sasa. Labda nimpe nani hapo? Blaza kaka.
Lakini kwa mimi tangu nimefika sijapata kushuhudia au sijapata bahati ya kuweza kuhudhuria katika huo mwito.
Labda hamjawahi kuona labda kiongozi wa labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya labda akatembelea au kazungumza na vijana, hiyo kitu ndio mnatamani labda.
Hiyo kitu ndio inatamaniwa sana kwa vijana walio wengi hapa.
Design kama viongozi 80, kwa heshima na taadhima sana, vijana wanaomba muwe mnapanga na mikutano ya kuweza kukutana na vijana, si watu maalum tu kusema labda leo tunakutana na bodaboda, leo tunakutana na wafanyabiashara, leo tunakutana na wazee, leo tunakutana na wanawake, leo tunakutana na hivi, lakini wanahitaji wito wa kusema leo tunakutana na vijana wote mkoani Katavi, haijalishi wanafanya ishu gani, hicho tu ndo wanakiomba. Labda mkikutana nao wanaweza wakazungumza changamoto zao na kipi muwafanyie na mambo mengine ya maendeleo yaendelee kufanyika. Ishu gani nyingine ambayo mnatamani kuizungumza labda kwa viongozi wenu? Nani mwingine ambaye nimpe mic hapa? Chap kwa haraka.
Kwa mimi ni kwa viongozi wetu, mimi ninachokishukuru kwa sana sana, kwanza wametutengenezea lami moja kwa jinsi yetu. Pili, wanajenga hospitali na inaendelea bado inaendelea kuendelea kujengwa. Kwa ni yote mimi nawashukuru sana.
Ndio.
Tena nawashukuru mno kwa jitihada zao zote, tena mno.
Na tunawapongeza zaidi
Kwanza moja lami.
Au ni wenyeji sasa ndio wanakuambia.
Yaani wametupendelea kwa sisi kwa jinsi yetu.
Sawa kabisa.
Lami. Mheshimiwa Magufuli naye akiwemo, maana lazima na wewe lazima awemo kwa mchango kama huo hapo.
Sababu yeye
Bado vile vile yani ametuboreshea kwanza, yani serikali yetu tufanye nchi yetu tulikuwa hatuna ndege. Hata kusafiri kwenda Rwanda tulikuwa hatuna. Ilikuwa ni shirika la mtu.
Kweli.
Tanzania tulikuwa hatuna hata ndege hata moja, ila namshukuru sana.
Mabombadi yamelewa.
Jamani, yani saizi ni oya oya tena mno.
Sawa sawa.
Kwa upande wa kwanza Bombadi, yani kwanza mimi saizi tuna uwanja hapa, sisi tunajidaia tuna uwanja. Umoja wa Mataifa umetuachia uwanja hapa mkubwa tu wa kutosheleza kujidaia. Katavi yetu hii. Yaani sisi Katavi tuko oya oya sana tu. Na tunamshukuru yani Magufuli kwa kusema kwamba yani inatakiwa kwamba niangalie mikoa zenye zilikuwa zimeshasahauliwa. Maana ukiangalia mkoa wa Katavi na mkoa wa Mwanza ilikuwa wamepewa mwaka huu mmoja, lakini saa hizi ndo Katavi ndio inaanza kusikika, kujulikanika.
Sasa.
Kwa mimi nashukuru sana. Na nashukuru kuna bandari inajengwa Kalema. Yote hayo ni yani ni mambo yote yanaelekea ni kwamba ni maendeleo ndio tunayotafuta hiyo. Hata fursa zenyewe tutazipata humo humo. Maka iweze kajengwa ile mpaka miaka miwili mimi sijaenda hata kufanya kazi kule. Lazima nitaenda nikafanye kazi.
Na viwanda vinaongezeka kujengwa.
kama mwana Katavi. Kuna kiwanda cha pamba kinajengwa hapa.
Sawa sawa.
Kwa yani tunamshukuru sana.
Sikiza sasa, nipeni mzuka wana mimi nipite mistari. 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 Kwa baraka za midimi dalis ni gaini mic bado nachezesha ulimi we natisha hapa mjini. Jogoo shamba siena kamba tizama na wika donta na miflelo simama kamsalaba Goligota. Mafala na nyota voko natema kwa nukta ili mradi tuli alisinche. Nimege mkate acha we niseme, nipeni mzuka usipime umeme, nipeni mzuka. Yes B yes, nipeni mzuka sipime umeme, nipeni mzuka. Yeah.
Waswahili wenyewe wanasema uswazi, na hapa ndio wanapatikana vipaji, lakini hapa hapa wanafanya shughuli zao ambazo zinawapatia kipato, na hapa hapa ndipo wanapata michongo yao ya kupata mishe huko mbele. Lakini wewe ukiwa na ishu yako yoyote ile, wanakuambia kazi zozote zile ngumu ngumu wao wanapiga. Kama wewe labda unataka kuhamishiwa vitu vyako, mkokoteni upo ete, lakini kama wewe unataka kujengewa, basi watu wapo, lakini kama unataka kokoto, watu wapo hapa. Yani nguvu kazi kwa ufupi ipo. Kikubwa zaidi, wewe kama kijana usikae, yani usisubiri mpaka serikali eti niletee ajira. Lakini kama vijana hapa, mimi nawashauri vijana mngetengeneza yani kikundi chenu mngeandikia katiba, yani kama katiba ipo vizuri, basi kama mngeenda kuomba mkopo, kuna mikopo ya vijana ambayo inatolewa. Mimi na imani kupitia zile ishu ambazo mnatamani zifike zinaweza zikafanikiwa. Mkiandika vizuri maombi yenu pale, serikali huwa inatoa, ina asilimia za vijana pale, pesa zipo, alafu kila kitu kinakuwa sawa. Msiishie hapa kugonga mawe mpaka mashine ipatikane. Hatuwezi kupiga nyundo kila siku. Mimi na imani ipo siku nitakuta hapa mashine na nitakuta mazingira ambayo yanakuwa rafiki kwa vijana. Kama we kijana au kama wewe ni Mtanzania mwanakatavi ambaye unapenda maendeleo, endelea kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu Site TV TZ. Mimi naitwa Som Katambo. Ciao.
Asante, asante, asante.